Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais mteule wa Marekani Donald Trump asema waandamanaji wanaompinga wanaonyesha hisia kali na nchi yao. Huku majira ya baridi yakijongea, hali ya wasiwasi inaongezeka kuhusu hatma ya wakazi wa Aleppo. Safisha safisha yaanza Afrika Kusini baada ya nchi hiyo kukumbwa na mafuriko makubwa na hali huenda ikazidi kuwa mbaya. Katika habari za michezo usiku huu, Rwanda kurindima Jumapili. Michuano ya kimataifa ya baiskeli maarufu kama Tour du Rwanda kuanza weekend hii. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baada ya saa chache za kukosoa vikali waandamanaji wenye hasira kwa ushindi wake wa urais, Donald Trump amewaelezea waandamanaji hao kama watu wenye hisia kali na nchi yao. Bwana Trump alituma ujumbe kwenye Twitter wa kumuunganisha kila mtu na kusema kuwa watajivunia nchi yao. Awali alisema maandamano yanayofanywa dhidi yake katika miji mikubwa kadhaa nchini Marekani hayamtendei haki na yanaendeshwa na waandamanaji wataalam. Maandamano yamefanyika katika miji kama vile Los Angeles, Philadelphia, Denver na Minneapolis, na watu walikuwa wakipiga kelele na kusema si rais wangu. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kwa siku ya pili mfululizo katika miji Marekani kote, kiwango kidogo lakini maandamano yenye sauti dhidi ya rais mteule mpya. Maandamano yaliyokuwa na ghasia kubwa ni katika eneo la Portland, Oregon, ambako polisi walielezea kuwa ni fujo. Walitumia mabomu ya machozi na magurunedi ya kushtua kuwatawanya waandamanaji vijana wenye hasira, watu wanaosema urais wa Donald Trump utasababisha mgawanyiko mkubwa kwa misingi ya rangi na jinsia. Ingawa baadaye Trump alitweet kuwa waandamanaji walikuwa wataalamu na walichochewa na vyombo vya habari. Kulikuwa na dalili chache za mgawanyiko katika mkutano wa ikulu ya White House kati ya viongozi wanaomaliza muda wao na wanaoingia madarakani. Mkutano ambao Bwana Trump aliuelezea kuwa mzuri kweli kweli na wa maelewano mazuri. Hakukuwa na lugha ya sumu wala uhasama kama ilivyokuwa wakati wa kampeni.
Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni heshima kubwa kukutana nawe na natarajia kukutana nawe mara nyingi zaidi siku za usoni.
Bwana Trump pia alionekana kudhamiria kuziba nyufa zaidi na wakosoaji wake ndani ya chama chake. Viongozi wenye nguvu zaidi katika mabunge, Paul Ryan na Mitch McConnell, sasa wanaonekana kufurahia maana halisi ya Republicans kudhibiti bunge na ikulu ya White House. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi ana matarajio makubwa ya kuimarishwa kwa uhusiano na Washington baada ya afisa mmoja kueleza kuwa Rais Vladimir Putin na Donald Trump wana mtazamo unaofanana kuhusu dunia.
Мы, конечно, рассчитываем на то, что отношения между Россией и Соединенными Штатами, которые сейчас переживают весьма и весьма неблагоприятный период, будут выправляться и станут нормальными, что отвечает интересам и наших народов, и интересам всего международного сообщества.
Bila shaka tunatumai kuwa mahusiano kati ya Urusi na Marekani kwa sasa hayako katika hali nzuri. Tutarejesha upya na kuwa ya kawaida, na hicho ndicho kinachoimarisha maslahi ya watu wetu na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla.
Donald Trump ameahidi kufagia ufisadi katika siasa za Washington, lakini licha ya matamshi hayo, kauli zake zimekuwa za maridhiano zaidi. Hata hivyo, huyu ndiye mtu aliyeonekana kuwa hataaminika kama kawaida ya marais wanavyokuwa. Zawadi Machibya, BBC.
Na kwa maelezo zaidi unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata la uchaguzi wa Marekani na maandamano yanayoendelea. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumetokea shambulizi la bomu lililokuwa limetegwa ndani ya gari katika ubalozi wa Ujerumani Mazar-e-Sharif nchini Afghanistan. Watu 6 wameuawa na zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa. Jana usiku, mtu aliyejitoa mhanga aliendesha gari lake lililokuwa limejaa mabomu katika ukuta uliozunguka jengo la ubalozi huo. Wanamgambo wa Taliban wamesema wao ndio wamefanya shambulio hilo.
Umoja wa Mataifa umesema una ushahidi mpya kuhusu ukatili unaofanywa na kundi la Islamic State ndani ya mji wa Mosul na maeneo yanayozunguka mji huo wakati vikosi vya Iraq vikikaribia mji huo. Ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za binadamu mjini Geneva imemnukuu rubaa katika eneo hilo zikisema kwamba IS wamewapiga risasi na kuwaua raia wengi. Mke wa rais wa Tanzania Janet Magufuli ameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mjini Dar es Salaam. Taarifa kutoka Ikulu imesema madaktari katika hospitali hiyo wamemruhusu baada ya hali yake ya afya kuimarika. Alilazwa siku ya Jumatano baada ya kuugua ghafla na kupoteza fahamu. Picha hizi zilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwa ni nadra kuona viongozi au jamaa zao wakitumia huduma za umma barani Afrika. Naam, huku majira ya baridi yakianza huko Syria, Umoja wa Mataifa unasema unagawa posho za mwisho za msaada wa chakula zilizosalia ambazo umoja huo umeweza kupeleka katika eneo la mashariki la mji wa Aleppo linalodhibitiwa na waasi. Mratibu wa misaada wa umoja huo Jan Egeland amesema hakutakuwa na msaada wowote wa kugawa wiki ijayo ikiwa haitawezekana kuingia na kupeleka misaada zaidi. Peter Musembi anatuelezea.
Zaidi ya watu robo milioni wanaishi katika eneo hili linalodhibitiwa na waasi mashariki mwa Aleppo. Eneo hilo linahodhiwa na utawala wa Urusi na wakazi wake wanawategemea Warusi kwa msaada. Kwa majuma kadhaa sasa, Umoja wa Mataifa umekuwa unatoa wito wahudumu wake waruhusiwe kuingia kupeleka msaada na pia kuwahudumia majeruhi. Lakini licha ya kusitisha mashambulio ya angani yanayoongozwa na Urusi, vita vya ardhini havijasimama na magari ya misaada hayajaweza kuingia. Kutokana na idadi kubwa ya wakazi, haiwezekani kuteremsha misaada kutoka angani. Mara ya mwisho Umoja wa Mataifa kupeleka msaada ilikuwa mwezi Julai na posho hizo sasa zimekwisha.
There will not be more to distribute.
Hakuna misaada iliyobakia kuwagawia watu wiki ijayo. Baadhi ya familia ambazo zinakosa mahitaji muhimu hazijapokea msaada wowote kwa muda wa majuma kadhaa sasa.
Na kuchaguliwa kwa Donald Trump kuwa rais mpya wa Marekani kumewashusha moyo wakazi wa eneo hili.
Rais wa Marekani anayemsifu Rais wa Urusi Vladimir Putin ni kipingamizi kwa Marekani kama taifa kubwa duniani.
Kusema kweli, rais mpya ni sawa na mtangulizi wake Obama na wengine. Hawa ni watu wanaokuja na kuondoka, lakini sera za Marekani hazibadiliki.
Lakini kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Syria anayo matumaini.
The current administration has basically given Russia a free hand at what's going on in Syria.
Utawala uliopo sasa umeiendekeza Urusi kufanya itakavyo katika mzozo huu wa Syria.
I hope that the new president-elect will not do that.
Natumai rais mpya mteule hatofanya hivyo.
Wiki iliyopita Umoja wa Mataifa ulitoa kwa pande zote zinazopigana mipango yake ya kuanza tena kupeleka msaada. Lakini mashirika ya misaada yanasema masharti yanayotolewa kila mara na serikali na pia makundi ya upinzani yanazuia misaada kuwafikia wale wenye mahitaji. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Na nilisema ni Peter Musembi, ni Mariam Dodo Abdallah. Turejee katika taarifa yetu kuu hii leo, maandamano nchini Marekani baada ya uchaguzi. Tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya kiuchumi John Mashaka akiwa Dar es Salaam, Tanzania. John, najua uko Tanzania, ulikuwa unaelekea zako Marekani. Picha zinazotizamwa na dunia nzima, maandamano Marekani ya kupinga matokeo ya uchaguzi, pengine kulalamikia matokeo ya uchaguzi, yameshangaza wengi. Yamekushangaza na wewe? Naam, Skype ya John Mashaka imepotea. Tutajaribu kumtafuta tena, lakini tukimpata tutazungumza naye. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Saa chache baada ya kukosoa vikali waandamanaji wenye hasira kwa ushindi wake wa urais, Donald Trump amesema waandamanaji hao ni watu wenye hisia kali na nchi yao. Bwana Trump alituma ujumbe kwenye Twitter akisema akitaka kuunganisha kila mtu na akisema watu watajivunia nchi yao. Wakati majira ya baridi yakianza nchini Syria, Umoja wa Mataifa umesema unagawa posho za mwisho za msaada wa chakula zilizosalia ambazo umoja huo umeweza kupeleka katika eneo la mashariki la mji wa Aleppo linalodhibitiwa na waasi. Mratibu wa misaada wa umoja huo amesema hakutakuwa na msaada wowote wa kugawa chakula wiki ijayo ikiwa haitawezekana kuingia Aleppo.
Watu 11,000 wamekamatwa hadi sasa nchini Ethiopia tangu kutangazwa kwa hali ya hatari mwezi uliopita. Haya ni kwa mujibu wa halmashauri ya uchunguzi iliyoteuliwa na serikali kuangalia swala zima la kuhusu agizo la kutangazwa kwa hali ya hatari. Ethiopia imekabiliwa na mfululizo wa ghasia ambazo zimekita mizizi katika maeneo ya Oromia na Amhara. Vifo vya watu wasiopungua 55 katika sherehe za kidini za Waoromo mwezi uliopita vilichochea vurugu mpya ambazo zilisababisha kutangazwa kwa hali ya hatari. Kati ya yaliyopigwa marufuku ni pamoja na mitandao ya kijamii. Twende kwake Emmanuel Igunza ambaye amekuwa akifuatilia sakata hilo. Emmanuel, kwa nini taarifa hizi zimetolewa sasa?
Naam, kwa mujibu wa hali hii ya hatari ambayo ilitangazwa mwezi uliopita, serikali imelazimika kwenda bungeni na vile vile kuteua bodi hii ambao inachunguza jinsi hali hii inavyoendelezwa, na wamelazimika kutoa orodha ya watu wote ambao wamekamatwa tangu hali hii kutangazwa, na hivyo basi kuanzia hapo kesho majina haya yatakuwa yakitangazwa katika stesheni za polisi kote katika nchi ya Ethiopia na hasa katika maeneo ambayo yamekumbwa na machafuko, maeneo ya Oromia na vile Amhara, na ndipo watu wataweza kujua ni idadi kamili na vile majina na vile vile majina ya watu ambao wamekamatwa. Kwa hivyo inakuja wakati mzuri ambapo watu wengi wanauliza maswali, je, ni watu wangapi wamefariki, ni watu wangapi wamekamatwa, na maswali ambayo serikali hadi kufikia sasa haikuwa imejibu.
Na kidogo inashangaza serikali kuja na idadi kubwa kama hii na kusema waziwazi kwamba hawa watu wamekamatwa. Wanaharakati wanakubaliana na idadi hii na wamesema chochote?
Naam, kwa kweli hili ndio swala kubwa kwa sasa, kwani si kawaida kwa serikali. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa serikali kutoa idadi kama hii. Kumbuka wiki mbili zilizopita serikali ilisema kwamba kulikuwa na watu kama 2,000 ambao walikuwa wamekamatwa na ikasema kwamba wengi wao waliachiliwa huru baada ya kupewa mafunzo. Lakini idadi hii ya watu 11,000 ni kubwa sana. Lakini vile vile ukiangalia upande wa upinzani na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema kwamba tangu machafuko kuanza hapa nchini Ethiopia, watu wengi sana wamekamatwa na sio idadi hii ambayo serikali inasema kwamba wamekamatwa. Kwa hivyo kuanzia hapo kesho ambapo orodha hii itakuwa ikitolewa, basi itakuwa ni vizuri kuona je, kweli ni idadi hii ambayo serikali inasema ni kweli ama idadi ambayo inaongelewa na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na vile vile wapinzani. Kwa kweli kuna watu ambao hadi kufikia sasa wajui familia zao waliko tangu machafuko kuanza hapa nchini Ethiopia.
Na Igunza, hawa watu wamekamatwa kwa makosa gani? Na hiyo orodha inatolewa, lakini watapelekwa mahakamani, hatua gani zitachukuliwa?
Hadi kufikia sasa, Salim, hakuna yeyote ambaye amepelekwa mahakamani. Hatujaona kesi yote ambayo imefikishwa mahakamani kuanzia hali hii hatari kutangazwa. Lakini serikali imesema kwamba kuna makosa mengi ambao wale ambao wamekamatwa walipatikana nayo. Kwa mfano, kuna wale ambao wameshtakiwa kwa kuwa na uhusiano na watu ambao serikali inasema ni watu ambao wanachochea ghasia hapa nchini Ethiopia. Kuna wale ambao wamekamatwa kwa kuchochea ghasia na vile vile kuchoma baadhi ya majengo ya serikali na vile vile kampuni za kibinafsi. Kuna wale wamekamatwa kwa kuwa na silaha haramu na wale ambao wamekamatwa kwa mauaji. Kwa hivyo mashtaka ambao wengi wamekabiliwa nazo ni mengi, lakini hadi kufikia sasa hatujui kama watafikishwa mahakamani au wataendelea kuzuiliwa hadi serikali itakapoamua kwamba watafunguliwa mashtaka.
Emmanuel Igunza, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Addis Ababa, Ethiopia. Asante sana Emmanuel. Na mvua kubwa ambayo haikutazamiwa wiki hii imesababisha uharibifu mkubwa mjini Johannesburg. Watabiri wa hali ya hewa katika ukanda huo wanaeleza kwamba kufuatia kipindi cha hali ya ukavu, mvua kubwa ilitazamiwa wiki hii. Mvua hiyo imesababisha mafuriko katika barabara kuu za jiji hilo na kuwepo kwa upepo mkali. Alex Muridhi ana maelezo zaidi kuhusu uharibifu uliofanywa na mvua, na kati ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya zaidi ni mtaa wa Alexandra.
Picha za asiyekuwa mtaalamu wa upigaji picha zikionyesha maeneo mengi ya Johannesburg yaliyoathiriwa kwa mafuriko. Kumekuwa na mvua ya radi tangu Jumatano, mamia ya magari yakiwa yamefunikwa kwa maji ya mvua.
I don't have even nothing. I'm just Me like just like this.
Sina chochote, niko hivi hivi. Nilipoteza kila kitu.
Everything. I don't have nothing. As you see me like this.
Nyumba yangu ilisombwa kwa mvua kubwa na sikuweza kuokoa chochote.
Wanaohusika na huduma za dharura bado wanautafuta mwili wa mtoto wa miaka 3 Everlet Chauke, ambaye alisombwa kwa maji yenye nguvu katika mtaa wa Alexandra.
Mke wangu alipanda mti na nikamkabidhi mtoto. Nyumba yetu iliyopo katika ufuo wa mto Juskei ilikuwa imefurika. Wote watatu tulipokuwa juu, tawi la mti lilivunjika na mtoto wangu akaanguka majini.
Shughuli za kusafisha zimeanza, lakini huku mvua zaidi ikitazamiwa, viwango vya maji huenda vikazidi. Kuna wasiwasi kwamba nyumba zaidi huenda zikasombwa kwa maji.
Tumewaarifu kwamba tumepokea onyo kutoka idara ya hali ya hewa Afrika Kusini kwamba mvua itaendelea mwishoni mwa wiki, na kwa wale wanaoendesha magari huwezi tu kupima kiwango cha maji kwa macho. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu wewe kufanya uamuzi.
Mashirika ya misaada yanawasaidia maskini kwa chakula, lakini bado haijafahamika baadhi yao leo usiku watalala wapi. Alex Mureithi, BBC.
Katika habari za michezo usiku huu, licha ya kupoteza kwenye uchaguzi, Rais Barack Obama ametembelewa na mabingwa wa NBA kusherekea ushindi wao. Tutakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Kesho Jumamosi, majina ya wachezaji watano yatatajwa ya kuwania tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 2016. Upigaji kura utaanza hiyo kesho. Majina yatatangazwa moja kwa moja kupitia BBC World TV kesho jioni. Tuungane sasa na Victoria Wonhunda ambaye yeye ndio mratibu wa masuala ya mitandao ya kijamii ya tuzo ya mwanasoka bora. Kwa hiyo kesho wachezaji wangapi watatangazwa kuwania tuzo hii? Maana tutakuwa na orodha ya mwanzo.
So, Salim, tunatarajia kutangaza majina ya wachezaji watano ambao wakigombea kushinda hii turo. Lakini na sasa Salim, najua unataka kujua ni nani, unataka kuniuliza majina lakini siwezi kuambia. Inabidi basi usubiri kidogo kufika kesho usiku.
Kwa hiyo kesho nitajua je. Kwa hiyo kesho mkishatangaza watu wataanza kupiga kura.
Wataanza kupiga kura kesho, itatangazwa kwa BBC World TV, itakuwa kwa Facebook ya BBC Swahili, lakini itakuwa also penye bbcswahili.com. Basi watu kesho wakipojua ni nani majina hizo, majina matano, wataanza kupiga kura. Basi tutapokuwa na wiki kama tatu kufika tarehe kuja kupiga kura kufika tarehe 28 ndio basi tutafunga, lakini tutakuwa na hizo wiki tatu tujue nani
Kwa ajili ya kupiga kura hizo. Nani amepata kura nyingi zaidi? Alafu nani, lini mnatangaza sasa mshindi?
Tutatangaza tarehe 2 za mwezi wa Disemba. Ndio basi tutajua ni nani.
Na utakuja hapa kutuambia mshindi.
Basi mimi nitarudi Salim, nitarudi kuambia.
Nitakuita tena. Victoria Wonhunda, asante sana na taarifa hiyo. Naam, mashindano ya kimataifa ya baiskeli maarufu kama Tour of Rwanda yataanza kutimua vumbi nchini Rwanda Jumapili. Waendesha baiskeli zaidi ya 75 kutoka Afrika na Ulaya wanatarajiwa kushiriki. Rwanda imefanikiwa sana katika mchezo huu kutokana na kuwepo na kituo cha mafunzo. Yves Bucyana anaripoti kutoka Kigali.
Kituo cha kuwanoa wanabaiskeli wa Rwanda, wachezaji wa timu ya taifa wakijiandaa kwa mazoezi ya siku. Wote huishi hapa, hasa hasa katika kipindi cha maandalizi ya mashindano makubwa. Baada ya mazoezi hukusanyika darasani kufundishwa Kiingereza. Kituo hiki kina vifaa vyote vinavyohitajika kuandaa wanabaiskeli bora. Vifaa hivyo ni pamoja na gereji linalotumiwa kwa kukarabati baiskeli zilizoharibika. Mwanabaiskeli Jean Bosco Nsengimana ni bingwa mtetezi wa Tour of Rwanda. Ni miongoni mwa wachezaji wanne walionunuliwa na vilabu vya Ulaya. Mara hii atachezea timu ya Bike Aid ya Ujerumani. Wachezaji hao wanatajwa kuwa miongoni mwa mafanikio ya kituo hiki. Yves Bucyana, BBC.
Tutakuwa na matokeo ya awali Jumatatu katika mbio hizo. Jana katika ikulu ya Marekani hakuwa rais mteule Donald Trump pekee aliyealikwa. Rais Obama alikuwa na wageni wengine kadhaa na si wengine bali ni Cleveland Cavaliers. Mabingwa hawa wa ligi kuu ya mpira wa kikapu NBA walikwenda White House kusherehekea ushindi wao ambao ulichochewa zaidi na LeBron James. Cavaliers walifanikiwa kuchukua ubingwa licha ya kufungwa mechi 3-1, lakini waliweza kupindua matokeo hayo dhidi ya Golden State Warriors. Obama amesema si ushindi tu ambao umemfurahisha bali ni kushinda baada ya kuzidiwa. Mwisho wa habari za michezo, na tuangalie suala la vijana wa Kiafrika wanaochipukia kuwa nyota barani Afrika. Eric Nehemia ametunukiwa taji ya kuwa kijana bora zaidi katika huduma za vijana kwenye Jumuiya ya Madola kwa Afrika. Ni mmoja kati ya waasisi wa wakfu wa Mathare. Eric ameweza kuwasaidia vijana zaidi ya 100 kutoka mtaa wa mabanda wa Mathare nchini Kenya. Na Eric tutajiunga naye muda si mrefu. Nini hasa alichokifanya? Yeye alichofanya ni kuwapa kamera vijana hao na kuwafunza jinsi ya kuitumia. Tuko naye sasa hapa Eric. Karibu sana na hongera sana.
Nimeshukuru.
Tuambie umepataje hii tuzo?
Tuzo hii nimepata baada ya kujihusisha na katika mambo ya vijana kwa muda wa miaka 3. Mimi ndio mwanzilishi wa kikundi cha Mathare Foundation. Tunapatia vijana katika Mathare, mtaa wa mabanda, tunawapatia mafunzo ya kupiga picha, mambo ya densi na pia kucheza mpira.
Mtaa wa mabanda hivi. Kwa hiyo asili yako kabisa kazi ni kupiga picha? Au
Awali nilikuwa napiga picha. Kazi yangu katika Mathare Foundation ni kutafuta wadhamini, kusaidia katika masuala ya kufanya trainings, na nimekuwa nikifanya hiyo kwa muda wa miaka 3.
Na kuna vijana umewafundisha wamefanikiwa kabisa kwenye kupiga picha?
Vijana wazuri sana wajua kupiga picha, wako na miaka 10, wengine miaka 12. Wameweza kupiga picha nzuri nzuri, na ziko katika mtandao.
Kwa hiyo hii ni kusaidia watu wanaokulia katika maeneo yenye maisha magumu, sio?
Ndio, yeah. Tunawasaidia kwa sababu katika Mathare ni kitongoji duni na unapata tuko na watu karibu 500,000, na wengi wao ni vijana wadogo. So wakati tunafanya haya mafunzo tunaweza kuhakikisha kuwa waingilii mambo kama wezi, mambo kama
Ujambazi lakini kitu gani hasa kimekusukuma kikakufanya ufanye shughuli hii?
Kitu kimenisukuma ni kuona yale mambo yako katika Mathare. Kuna mambo mabaya mabaya yanaendelea, lakini tukiweka mikakati kama haya tunaona inapunguza uhalifu katika Mathare.
Asante sana bwana na hongera sana Eric Nehemia au Nehemia kwa Kiswahili wenyewe ananiambia, mshindi huyo wa tuzo kutoka Jumuiya ya Madola.
Nimeshukuru.
Naam, tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, weekend njema, alamsik. Si unaona ilikuwa poa.